Hii ni Little Town Media na hapa ni Mwanakalenge. Kinachosubiriwa ni fainali ya mashindano ya Kilonga Cup 2023 chini ya umri wa miaka 15. Na huyu ni mwalimu wa moja kati ya timu ambayo imeingia fainali. Mwalimu, habari yako?
Nzuri bwana, habari ya majukumu.
Mungu anasaidia. Jina lako nani?
Naitwa Mwalimu Karimu.
Okay. Mwalimu Karimu, timu yako imeingia kwenye fainali ya Kilonga Cup. Unazungumziaje mashindano tangu mmeanza mpaka mlipofikia?
Kwa kweli kwanza nimshukuru Kilonga Cup ambaye ametuanzishia mashindano kwa kuwa na mashindano ya wadogo na wakubwa. Kwa kweli kuna kitu tunapata Bagamoyo, muda mrefu tulikuwa hatuna mashindano ya aina hii. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama walimu ambao tunafundisha watoto wadogo na tunapata fursa ya watoto kucheza mechi. Kwa hiyo kwa upande wetu, kwa maana ya kwamba mashindano yanatupa watoto kujiamini, kuendelea kucheza, kujiamini na kuonesha uwezo wao. Kwa hiyo sisi tumecheza hatua ya awali kwenye makundi tukafanikiwa kupita nusu finali, lakini pia nusu finali tumepita, leo tunacheza finali na wenzetu wa Mange Town.
Unazungumziaje timu yako? Iko fiti kiasi gani kwenda kukabiliana na wapinzani wako?
Tumejiandaa kwa sababu ni mchezo wa finali, finali lazima ujiandae, tumekuja kupambana. Kwa hiyo matokeo dakika 90 nitakuja kuona.
Kila la heri mwalimu.
Asante.
Hapa nipo na mwalimu wa timu nyingine ambayo imeingia kwenye hatua ya fainali. Mambo vipi sasa?
Poa poa, niambie.
Fresh kabisa. Watazamaji wangu wangependa kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajab Abdalla Nasoro, au nickname yangu ni Teacher Puyo, maarufu ni Coach Puyo, mwalimu wa Mange Town Football Club Academy under 15.
Hem, tuambie kidogo kuhusu haya mashindano tangu mnaanza mpaka mlipofikia hapa. Mwalimu, timu yako umeionaje?
Kwa sababu sisi tuna walimu wa vijana, tunakaa na vijana, huwa tunaamini sana vijana wetu kwa sababu tupo kwenye somo sana la kucheza mpira, kujiamini sio ushindani. Kwa hiyo matokeo wanatuletea kipindi tulichowafundisha sana kipo akilini mwao, kuna kichwani kwao, kwa hiyo wanakifanyia kazi. Tukija kwenye sehemu kama hii, tukikutana na hizi academy zetu wengine, basi mpira unachezeka na vijana wangu wapo vizuri kila idara. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nawaamini. Umeona bwana, changamoto kubwa ilikopo kipindi cha shule tunakuwa tunakosa kosa, lakini kama hivi weekend hivi tukiwa tunapangiwa ratiba za weekend inapendeza zaidi. Lakini pia nawapa hongera sana Kilonga Cup na mkurugenzi wake na waratibu wake. Mashindano wameandaa mazuri sana na hasa kujikita kwa vijana, pia wanaburudika kwa sababu vijana Bagamoyo kupoana mashindano kama haya ni mvuto mkubwa. Lakini leo wanayapata wenyewe, wanajisikia kila mwaka kila msimu tutacheza kitu fulani. Kwa hiyo hata hao pia wanakaa kwenye pichi nzuri na kwenye hali nzuri na kujivunia hata kwenye masomo yao shuleni.
Bwana, kila la heri sasa.
Nashukuru sana.
Huyu niliye naye hapa ni mratibu wa mashindano haya. Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Idi Mpingo. Ni katibu mkuu wa mashindano ya Kilonga Cup.
Kuna mechi ambayo inaendelea ya fainali kwa chini ya miaka 15.
Ndio.
Hii unaizungumziaje na yenyewe kama Kilonga Cup mlifikiria nini kuwapa nafasi vijana wa chini ya miaka 15?
Sawa sawa kabisa ndugu mtangazaji wa Little Town Media. Kwanza kabisa kwa sababu lengo lilikuwa ni kuinua vijana wa Kibagamoyo, kwa hiyo tuliona lazima tuanzie pia chini. Hatukutaka kucheza wakubwa peke yake, lakini tuliona tuanze tuweke na mashindano ya watoto chini ya umri wa miaka 15, under 15, ili sasa tuweze kuibua vile vipaji rasmi, kwa sababu wao wapo wanafundishwa na walimu wao katika maeneo yao, lakini wanaenda kucheza wapi? Hakuna mashindano ambayo wanaweza wakacheza, labda wasubirie mpaka ile ligi za TFF zile ndogo. Lakini sasa sisi tumeona kama Kilonga, kama mdau, na sisi tuwekee mashindano yao ili waweze kucheza, kushindana, na baadaye timu inapewa zawadi. Na zawadi ambazo wanazopewa ni vifaa vya michezo ambavyo wao kama mipira wanakwenda wanapewa medali kwa wachezaji bora. Kwa hiyo vinaenda kwa motivate vile kuona kwamba mpira ni mchezo mzuri na wataendelea kucheza zaidi. Lakini vile vifaa wataenda kuvitumia kwa walimu wao, kwa sababu timu zetu za watoto nyingi sana ni maskini. Kwa hiyo kubwa ilikuwa hiyo finali ambayo unaiona inaendelea sasa ni kati ya Mange Town pamoja na Bagamoyo Sports Center. Ya, lakini zilikuwa timu saba hizo. Zilikuwa nane, mmoja alishindwa kutimiza vigezo kwa maana alileta wachezaji wamezidi umri, tukamuondoa. Wakabaki timu saba na mpaka sasa zimebaki timu mbili ambazo zinacheza finali saa hizi saa 8, na ikifika jioni tutaingia kwa ile ya wakubwa.
Unalipi la kuambia wazazi, walezi wa hawa vijana ambao pengine wanapenda soka?
Ndio. Kwanza kabisa mpira ni ajira. Mpira peke yake ni ajira na ina ajili ya watu wengi sana kuliko mimi nasema, naweza kusema kuliko kitu chochote. Kwa sababu mpira una upana mkubwa sana. Kwa hiyo wazazi tubadilike. Yaani lazima tukubali kusupport watoto wetu. Mtoto akiwa na kipaji apewe fursa ya kucheza, apewe anunuliwe vifaa vya michezo kama vile mzazi anavyonunua nguo yake shilingi 50,000, 70, laki, ama anataka kukata kijola si kitu gani. Lakini kile kijola angemnunulia mtoto kiatu cha mpira ama jezi ya mpira, basi mtoto angeenda kumsaidia na baadaye angeweza kuwa mkombozi wa familia. Kwa mimi natoa wito kwa wadau na wazazi kwa ujumla ambao tunalea watoto, Basi tuvithamini vipaji vyao, kwa sababu vipaji vyao ndio maisha yao ya baadaye, lakini ndio maisha yetu sisi pia wazazi ambao tumewazaa watoto wetu, kwa sababu wataweza kuwa wakombozi kupitia huo mchezo.
Nashukuru sana bwana.
Ndio, asante sana.
Dakika 90 zimemalizika za mchezo wa fainali kati ya Mange Town FC Academy dhidi ya Bagamoyo Sports Center Academy. Zote ni chini ya umri wa miaka 15. Haya ni mashindano ya Kilonga Cup 2023. Matokeo yametoka hivyo bila kufungana, lakini Bagamoyo Sports Center Academy imeibuka mshindi kwa mikwaju ya penalty kufunga magoli 3 dhidi ya Mange Town FC Academy ambayo imeshinda goli 2, hivyo kufanya Bagamoyo Sports Center kwa washindi wa mashindano haya ya Kilonga Cup 2023 chini ya umri wa miaka 15.
Makofi mengi kwa Mange Town namna hiyo. Mabingwa wa ligi ya Kilonga Cup mwaka 2015 chini ya miaka 15 si wengine, naomba jipange mara moja.
Mimi sina la ziada. Hii ni Little Town Media, mimi ni Kelvin Mpinga.
Hawa ni Bagamoyo Sports Center.
Nyuma ya kamera yupo Ibra Von.
Asante Bagamoyo Sports Center kwa kazi nzuri ambayo umeifanya.